Ni kwamba wote tunaona mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, inavyosisitiza namna ya kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na kufanya biashara nchini. Kwa hiyo tunatathmini pia ni namna gani ambavyo sisi kama OSHA tunaweza tukaboresha mazingira ya kazi, lakini tunaweza tukafanya facilitation, kwa maana kwamba OSHA ni taasisi wezeshi. Sasa ni namna gani ambavyo tunaweza tukawezesha mazingira ya biashara yakawa ni bora zaidi na wafanyabiashara na wawekezaji wakajisikia fahari kuja kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo tumekaa na timu ya madaktari ambao wanapata kama 100 na ni madaktari wa OSHA ambao ndio wakaguzi wa afya, na nia na madhumuni ni kuhakikisha namna gani ambavyo kwanza tunatoa huduma bora, lakini tunatoa huduma kwa wakati, lakini ni namna gani ambavyo tuna facilitate au tunawezesha maeneo ya kazi yaweze kucomply na sheria, kwa sababu kwa siku za karibuni kuna azimio limepita la Shirika la Kazi Duniani la kwamba kila nchi mwanachama lazima ahakikishe anazingatia masuala ya usalama na afya. Sasa sisi kama nchi ni lazima tufanye hayo maandalizi na ni lazima sisi tuwe kinara, na hasa kwa kuzingatia kwamba already Tanzania ina mfumo mzuri sana ukilinganisha na nchi zingine kwa maana ya ule mfumo wa kitaifa. Sasa kama tuna mfumo wa kitaifa, ni kazi yetu kujipanga ndani ili kuhakikisha sasa at the enterprise level kunakuwa na mifumo ya kulinda wafanyakazi.
Tumekutana hapa Dodoma kwa siku 5, tutakuwa tuna mafunzo ambapo timu nzima ya OSHA Medical iko hapa. Kuna topic ambazo tumeandaa ambazo tutakuwa tunajadiliana na kuna miongozo ambayo itakuwa presented kwa wafanyakazi wote waliohudhuria hapa, na pia tutafanya tathmini ya kazi zilizofanyika kwa mwaka wa fedha ulioisha na tutajiwekea malengo mapya kwa huu mwaka mpya wa fedha ambao unaanza mwezi huu wa 7. Kwa hiyo kuna baadhi ya topic ambazo tutazipitia, tutakuwa tukifundishana na tukikumbushana kama watumishi wa afya. Moja ya topiki hizo, baadhi ya topiki hizo tutaangalia miongozo ya kaguzi kwenye maeneo ya kazi, tutaangalia pia guidelines ambazo zitakuwa zinatumika katika kuamua baadhi ya magonjwa ambayo yanatokana na kazi. Baada ya kikao kazi hiki, watumishi wote kwa sababu wa afya wako hapa, nafikiri wote tutatoka tunakuwa na maono ya pamoja kuhusiana na baadhi ya magonjwa, jinsi ya kuyadiagnose au jinsi ya kuyatambua na kufuata utaratibu. Pia tutakuwa tumejiwekea malengo ya pamoja. Kwa kila mtu atatoka hapa akijua mwaka huu wa fedha tunakuwa na malengo yapi, tunahitaji kuwafikia watu wangapi kwa huu mwaka, tunahitaji kufanya kazi kwa kiasi gani.
Natoa wito kwa waajiri wa maeneo ya kazi waweze kuipokea OSHA na kuitumia vizuri, kwa sababu unaposimamia hii sheria inampunguzia gharama mwajiri na pia inaboresha mazingira ya kazi ili kuleta tija chanya katika kazi yake.
OSHA, kazi salama, maisha salama.